Jina mimi naitwa Adam Simbaya, ni mwenyekiti wa taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation almaarufu MWEF. Siku hii ya leo ya Boxing Day tumejaliwa kuja hapa kama taasisi kwa maana ya kuja kutoa zawadi kwa watoto waliozaliwa kwa maana ya siku ya jana ya sikukuu ya Krismasi. Kwa hiyo sisi kupitia taasisi yetu ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, sisi kama watendakazi wa taasisi ya MWEF leo hii tumekuja na tumeguswa kuja kutoa zawadi hii kwa maana katika hospitali yetu ya wazazi ya Meta. Lengo la kuja kutoa zawadi hii, la kwanza ni kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku hii ya leo, lakini pia kama ni sadaka kwa kazi ambayo tumeifanya katika miaka yote mwaka mzima tangia tumeanza Januari mpaka tunakwenda Disemba hii. Tuliona ni vyema kama taasisi pia tuje tutoe asante. Lakini pia kupitia zawadi hii tuliona pia iwe zawadi kwa mheshimiwa mbunge wetu, kwa maana kwa kazi anazozifanya tuliona pia kupitia yeye, sababu ni baraka kutoa zawadi na kutoa sadaka, tuliona pia ikawe sadaka kwake yeye kupitia sisi watendakazi wa taasisi ya MWEF. Kwa hiyo hii leo tumekuja kama ulivyotuona hapa, wana taasisi ya MWEF, tumeleta maziwa kidogo, tumeleta sabuni, tumeleta Pampers, tumeleta na vinginevyo hapo unavyoviona wipers na nini kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hii ndio zawadi ambayo leo tumejaliwa kuileta. Na sio hapa tu, na tukitoka hapa zaidi tunaenda kujipanga zaidi kwa mwaka mpya pia, ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenda kuanza 25 vizuri, nadhani pia tutajaliwa, tutatoa tutakachojaliwa. Kwa hiyo hii ndio zawadi yetu leo kwa siku ya leo. Tunasema asanteni sana hospitali ya Meta kwa kutupokea, na tunaamini zawadi hii itakuwa ni sadaka kwa watoto wetu. Asanteni sana.
Jina naitwa Scholastica Kapinga, ni muuguzi kiongozi wa zamu kwa siku ya leo. Nimefurahi sana kwa ujio wenu. Tunashukuru hata mmeweza kuichagua hospitali yetu mkaja kutuona siku ya leo. Na pia tuna furaha sana siku ya sikukuu kwa tarehe 25 tuliweza kupata watoto 18 ambao ni watoto tisa wa kiume na watoto tisa wa kike. Kwa hiyo tunawashukuru pia mmekuja kutuona na leo tuweze kushiriki na watoto wetu tupate zawadi hizi kwa pamoja. Tunashukuru pia tuweze kuhudumia wamama wote ambao ni wamama 18 wakajifungua vizuri. Miundombinu yetu kwa sasa iko vizuri, tunaweza kuhudumia kwa wakati na wanaweza kuwa salama mama na mtoto. Pia tunaishukuru serikali kwa sababu imeweza kutuboreshea maeneo yetu ya kazi, pia vitendea kazi, tunafanya kazi kwa urahisi, tunaweza kuhudumia wazazi vizuri. Na pia watoto wanaendelea vizuri pamoja na mama zao wote kiafya wako vizuri. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Neema Fackson Mulungu, ninatokea Maryprisca Women. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumekuja kutembelea kituo cha watoto Meta. Sisi tukiwa kama tumeungana na wenzetu kwa ajili ya kumsapoti pia mheshimiwa wetu Maryprisca Mahundi kuja kutembelea watoto waliozaliwa siku ya tarehe 25 mpaka leo Boxing Day. Ninasema asanteni sana hospitali ya Meta kwa ajili ya kutupokea, kwa ajili ya upendo wenu, na mimi nikiwa kama mama ninasema asante kwa ajili ya watoto wetu waliozaliwa salama, watoto wetu wa kiume na wa kike. Ninasema asante kwa ajili ya mheshimiwa wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiboresha pia hospitali yetu ya Meta na watoto wetu kuzaliwa salama katika mandhari mazuri.
Jina ninaitwa Tusekile Abeli Mwaliove. Mimi ni mama niliyejifungua mtoto njiti. Ninapenda kuwashukuru watu wote ambao mmeweza kufika mahali hapa. Ninasema Mungu awabariki, awabariki sana sana. Sina kitu cha kuwalipa ila nasema Mungu awabariki sana.
Naitwa Hafsa Hassan, ni mama niliyejifungua watoto njiti. Tunashukuru kwa ujio wenu leo hapa, maana mnatutia nguvu, mnatutia moyo. Mungu aendelee kuwabariki. Hatuna cha kuwapa, ila tunawashukuru pale mnapotoa, basi mzidishiwe.